Wakati wa kicheko, sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kuendesha gari lako, sio wakati wa kuomba lifti. Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba. Yeah!
Ni katika siku tatu za maajabu za kupindua ulimwengu hapa mkoani Morogoro, tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2017 katika kituo cha Sauti ya Uponyaji hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Mungu atafanya usiowahi kuyaona na ulioyasubiri kwa muda mrefu. Kumbuka, mabubu, viwete, viziwi, wagonjwa na walioteseka wote wamepokea uponyaji mahali hapa. Nabii Joshua, mpakwa mafuta wa Mungu, anakualika katika kongamano la uponyaji wa kiungu litakalofanyika hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Fanya hima, usichelewe, njoo na shida yako, Mungu amekuchagua. Fika Morogoro mjini, uliza kwa Nabii Joshua au piga simu namba 0744929292 na 0742141414. Watu wote mnakaribishwa.
Amina. Na leo ninakuwa na ushuhuda sababu tarehe 16 baada ya kupata maombezi hapa ninashuhudia
Bwana amekufanyia nini?
Mungu aliyonifanyia. Kwa kweli nilikuwa nina kesi kubwa ambayo nilikuandikia kwenye maombi, umeenda kuniombea, na kweli nilikuwa nimehukumiwa miaka 10 kwenda gerezani, lakini miujiza katika maombi yako hakika baada ya kuambiwa jitetee, sikuamini kilichotokea, naambiwa unakuwa huru. Kwa kweli ni nguvu ya Mungu. Haleluya!
Nenda mbele. Piga makofi! Miaka 10 unatembea kibabe mbele. Huyu alipatiwa hebu piga Yesu makofi zaidi. Hapo hapo angalau pigeni Yesu makofi kwa ajili ya huyo. Wewe ulikuja kwenye mkutano na ukaandika mahitaji yako.
Ndio.
Baada ya kuandika mahitaji yako ukampa nabii.
Ndio.
Na naamini ulipewa message ya kukufariji kwamba Mungu amesikia.
Ndio, ndio.
Ulikuwa na kesi, hakimu akakuhukumu miaka 10 jela.
Ndio.
Baada ya hukumu kutolewa ukapewa muda wa kujitetea.
Ndio.
Huku ukiwa unajua mahitaji yako umemwandikia nabii.
Ndio.
Moyo wako ulijisikiaje unapohukumiwa kufungwa miaka 10? Uliamini utatoka hapo?
Mimi niliamini kwa sababu nilikuwa ninaamini kwamba Joshua, Nabii Joshua ameshawasiliana na Mungu.
Glory to Jesus. Baada ya kujitetea ukaambiwa uko huru.
Uko huru.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Piga magoti nikuombee neno.
Amen.
Baba, asante, piga magoti. Asante kwa ushuhuda huu mkubwa. Ninakushukuru kwamba wewe ni Mungu unayewafungua waliofungwa. Huyo alifungwa kwa hukumu hiyo na wewe ukamfungua kutoka gerezani. Asante kwa sababu utawafungua wengine tena. Asante kwa sababu utawafungua wengine kwenye umaskini, utawafungua kwenye magonjwa. Baraka zako zitafurika usiku wa leo kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa.
Amina.
Kesho kuna kitu Mungu anakuja kuleta kwako.
Na lingine nashuhudia kwamba niliomba kwamba nilikuwa siamini kwamba nina kazi wala nitapata kazi wapi, lakini nimepata contract kubwa katika kusimamia kazi ambayo sikuitegemea, na nilikuwa sina hata pesa, lakini nimedhaminiwa baada ya maombi hapa kujenga nyumba 300 za mawaziri watakaokuja hapa Dodoma.
Jesus. Amen. Amen.
Kwa hivyo ninasimamia mradi wa Iyumbu National Housing. Kwa hivyo naamini nitamtolea sehemu Mungu kwa yale na haya aliyosema nabii yatakuwa tu.
Hallelujah.
Amen.
Nyumba 300 za mawaziri. Kuna pesa nyingi sana, lakini hakuwa na pesa, alikuwa na neno la Bwana.
Sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa kuendesha gari lako. Sio wakati wa kuomba lifti, huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba. Yeah!
Ni katika siku tatu za maajabu za kupindua ulimwengu hapa mkoani Morogoro, tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2017 katika kituo cha Sauti ya Uponyaji hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Mungu atafanya usiowahi kuyaona na ulioyasubiri kwa muda mrefu. Kumbuka, mabubu, viwete, viziwi, wagonjwa na walioteseka wote wamepokea uponyaji mahali hapa. Nabii Joshua, mpakwa mafuta wa Mungu, anakualika katika kongamano la uponyaji wa kiungu litakalofanyika hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Fanya hima, usichelewe, njoo na shida yako, Mungu amekuchagua. Fika Morogoro mjini, uliza kwa Nabii Joshua au piga simu namba 0744929292 na 0742141414. Watu wote mnakaribishwa.
Kabla hatujaendelea, kila mtu mahali alipo aweke mkono wake kifuani. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tuombe. Inamisha kichwa chako chini. E Baba uliye juu, uliyelifanya taifa hili la Tanzania kuwa ni nchi yetu sisi, tunakushukuru kwa uaminifu wako kwamba umetupatia kiongozi wa awamu ya tano ambaye uongozi wake umetukuka kuwa ni wa haki, ni uongozi unaojali maisha ya watu waliodhulumiwa, wanyonge na wenye shida. Umesema nami juu yake kwamba niombe leo na Watanzania hao wenzangu kwa ajili yake na kwa ajili ya serikali hii ya awamu ya tano. Ninakusihi e Bwana, unisikie, ukafanye ishara zako na ajabu zako zilizo nyingi ambazo ziliwahi kusimama na wafalme wenye haki waliotangulia, kwa kuwa neno lako linasema mfalme mwenye haki hata akitawala kwa ukali watu hufurahi, na mtu mwovu akitawala nchi huomboleza. Tunakubariki kwa sababu ya ishara hizi za haki za matumaini ya watu wanyonge. Ninakusihi e Bwana, isaidie serikali yetu, msaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika uongozi wake. Saidia Bwana uhamisho huu wa serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ninaomba kwa ajili ya ardhi ya Dodoma. Ardhi ya Dodoma ipokee serikali ya Tanzania. Anga la Dodoma, pokea serikali ya Tanzania. Wananchi wa Dodoma, pokeeni serikali ya Tanzania katika mkoa wenu. Ninatangaza uwezekano, likiwapo jambo lolote linalozuia katika ulimwengu wa roho, ninaliangusha kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Imewezekana. Tuinue mikono juu tuseme amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana. Makofi tena kwa Mungu. Asante. Asante. Naomba tuketi mbele za Mungu wa amani.
Wangapi wanaamini maombi yetu yamemfikia Bwana?
Waliofungwa na kuteseka kwa Mungu wanafunguliwa kabisa. Mungu amempa uwezo mtumishi wake Nabii Joshua kuweza kuwafungua watu waliofungwa na kuwaweka huru kabisa. Mtu huyu alikuwa ni kichaa, kichaa ambaye alikuwa anafungwa kamba muda wote. Ilikuwa si rahisi hata kidogo kuishi na mtu huyu. Ndugu zake waliposikia habari ya sauti ya uponyaji kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, wakaamua kumleta akiwa amefungwa kamba miguu na mikono ili asiweze kuleta fujo, kwa sababu ni lazima yeye kufunguliwa mara atakapofika kwenye kituo cha sauti ya uponyaji. Ikawa vivyo hivyo, akawekwa huru kabisa. Tazama sasa namna ambavyo ameweza kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa.
Jesus, you are my helper, you are my lifter. Jesus, hey, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus, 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 mountain mover, you are highly lifted up. Hey, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, hey, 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 highly lifted up. Jesus, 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 Jesus. At the mention of that name, demons bow. Demons tremble. Call Jesus. Jesus, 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 Jesus. You are highly lifted up.
Yesu ni Bwana. Amen. Asante ndugu yangu, Mungu atakusaidia, utaendelea kuwa salama milele katika jina la Yesu. Amen. Nenda kapumzike kidogo pale, mpeni na chupa moja ya maji ya uponyaji, aendelee kunywa. Asante sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo Mungu hufanya miujiza na kuwatendea watu waliomwamini. Mtu huyu sasa anafurahia maisha mara baada ya kurejeshewa ufahamu na akili zake. Usikose sasa kwenye kongamano la uponyaji wa kiungu ambalo litafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 9 katika kituo cha Sauti ya Uponyaji Morogoro mjini kwa Nabii Joshua. Utakapofika Morogoro mjini, uliza kwa Nabii Joshua. Unakaribishwa sana. Njoo na shida yako itakwisha kabisa.
Huu ni wakati wa kicheko, sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kuendesha gari lako, sio wakati wa kuomba lifti. Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako, sio wa kupanga. Utapokea daba. Yeah!
Ni katika siku tatu za maajabu za kupindua ulimwengu hapa mkoani Morogoro, tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2017 katika kituo cha Sauti ya Uponyaji hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Mungu atafanya usiowahi kuyaona na ulioyasubiri kwa muda mrefu. Kumbuka, mabubu, viwete, viziwi, wagonjwa na walioteseka wote wamepokea uponyaji mahali hapa. Nabii Joshua, mpakwa mafuta wa Mungu, anakualika katika kongamano la uponyaji wa kiungu litakalofanyika hapa mkoani Morogoro kwa Nabii Joshua. Fanya hima, usichelewe, njoo na shida yako, Mungu amekuchagua. Fika Morogoro mjini, uliza kwa Nabii Joshua au piga simu namba 0744929292 na 0742141414. Watu wote mnakaribishwa.